Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elisha Beyeza, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kupitia baraza la madiwani leo imepitisha muhtasari wa mpango wa bajeti wa mwaka 2023 na 2024, ambapo ruzuku za serikali ni asilimia 55 na ruzuku ya mapato ya ndani ni asilimia 45. Meya wa Manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge akizungumza mbele ya madiwani huku akiwasihi waweze kuipitisha, ambako bajeti hiyo ni sawasawa na shilingi bilioni 135.8. Alikuwa na haya kusema.
Tunawasilisha mbele ya umma wa Watanzania na hasa wana wa Kinondoni bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 135 100 891 milioni 778,000 kwamba ndiyo bajeti ambayo itatekelezwa kwa mwaka 2023 2024. Imezingatia maelekezo ya serikali pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Serikali katika mipango yake imesema itailetea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jumla ya shilingi bilioni 74 285 milioni 846,000 ikiwa ni sawa na asilimia 55 ya mapato yote. Lakini mapato ya ndani tumejitahidi, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukikua. Bajeti tunayoendelea kuitekeleza sasa ambayo mwisho wake utakuwa ni tarehe 30 Juni ni ya bilioni 57, lakini bajeti tunayoipendekeza ambayo muda si mrefu waheshimiwa wataiunga mkono ya bilioni 61 milioni 605 932 elfu. Zungumza na tunaendelea kujivuna katika hilo kwamba uwezo wetu wa kujitegemea, mipango ya serikali ya kuanzisha miradi ya kimkakati ambayo na sisi Kinondoni tunayo na serikali imetuwezesha kufanikisha miradi hiyo. Lengo la serikali ni kwamba halmashauri zijitegemee zenyewe kwa asilimia 100. Kwa maana hii ruzuku ya bilioni 74 wanayotuletea itakwenda inapungua mwaka hadi mwaka, kwa sababu sasa uwezo wetu wa kujitegemea kwa mapato ya ndani umefikia asilimia 45. Hayo ni mafanikio makubwa katika fedha. Umaliziaji wa stendi ya Mwenge ambayo inakwenda kuzalisha mapato makubwa, na sasa tunajiandaa kujenga barabara ambazo zitakuwa zinaingiza magari na kutoka, barabara za lami katika kuzunguka eneo la uwanja wa mpira pamoja na stendi, pamoja na miundombinu mingine ambayo tunakwenda kuifanya ikiwemo utengaji wa bilioni 4.8 ambazo tunazipeleka TARURA ili kuendelea kujenga barabara zetu za ndani, lakini bilioni 4 pia nukta nane tunazipeleka kwenye mfuko wa vijana na kina mama na watu wenye ulemavu.
Kwa upande wake mchumi wa manispaa ya Kinondoni ndugu Jabiri Chirumba ameweza kufafanua mchanganuo wa pesa hiyo.
Mwenyekiti, katika hii bilioni 135.8 kiasi cha shilingi bilioni 74.2 ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu ikijumuisha bilioni 58.8 mishahara na kiasi cha bilioni 1.1 matumizi mengineyo. Lakini kiasi cha shilingi bilioni 14.2 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, hizi zote ni za ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia mkutano wako uidhinishe bilioni 61.6 za mapato ya ndani ikiwa bilioni 14.5 za matumizi ya kawaida na bilioni 34.03 za miradi ya maendeleo, yaani asilimia 70, na shilingi bilioni 12.9 ni matumizi ya vyanzo fungiwa. Ili Mheshimiwa Mwenyekiti iwe makadirio yetu ya mapato na matumizi kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa